Polisi nchini Ethiopia wamemwachilia huru Adonay Berhane, mtunzi maarufu kwenye mtandao wa TikTok na mwenye wafuasi takriban milioni 4. Adonay ambaye ndiye mshindi wa tuzo ya TikToker wa mwaka katika tuzo ya Ethiopia Creative Awards za mwaka huu 2025 alikamatwa baada ya kupokea tuzo akiwa amevalia mavazi yasiyo na staha kwa mujibu wa hati ya kukamatwa kwake. Adonay alikamatwa siku chache baada ya wasanii wengine watano kufungwa kwa kudhaniwa kukiuka maadili ya kuvaa mavazi yasiyo na staha. Hadi kufikia sasa hatujui hatima ya washawishi wengine wa mitandaoni waliokamatwa. Ila mitandaoni mamia ya maelfu ya mashabiki wa Adonay Berhane wamegawanyika. Kuna wale ambao wanamuunga mkono na kuna wale ambao wanamkashifu. Huu kurasa ni wa lugha ya Kiswahili, ila maoni ambazo tumezipata ni kwenye lugha ya Amharic inayozungumzwa kule Ethiopia, lakini hata hiyo tunaifahamu. Kwa mfano, huyu ambaye anaitwa Akram anasema kwamba Adonay, kushikwa kwa Adonay ni nzuri au ina manufaa kwa sababu imemfanya ajulikane dunia kote. Mwingine hapa anasema kwamba alichofanya Adonay sio sahihi kwa sababu inaenda kinyume na tamaduni ya Ethiopia. Mwingine hapa anasema walikuwa wanataka kumnyamazisha ili asiweze kuwafunza vijana wa Ethiopia, ila sasa ameenda international ama anajulikana kote duniani. Nini maoni yako kuhusu suala hili? Niandikie hapa chini.